Watangazaji kimenuka huko kuuliza maswali. Mimi nilikuwa na yote mimi mwenyewe nilikuwa sijui mwenzangu. Kumbe kuna maswali mengine nitakiwa uulize, mengine usiulize. Na kujibu swali kumbe ni ridhaa yako. Unaweza ukajibu, unaweza usijibu, unaweza ukaamua ukapita tu hata usiongee chochote. Yaani vile unavyojisikia tu. Lakini wale walikasirika, nusura watake kumtoa roho mtoto wa watu. Jamani, huko mliko kuweko, sio kwamba ndo mmewekwa milele. Hapo mlipokuwepo sio kwamba ndo mtakaa hapo milele. Kuna watu wanaviachaga hivyo viti wanaondoka. Kwa hiyo mteja wako anapokuja lazima ujue kumuhandle mteja. Unafanya interview na mtu ni sasa ndo mteja wako. Kwa hiyo unapomletea panic mteja, inategemea kwamba hata wateja wengine hawawezi kuja. Yaani hiyo ni biashara kama biashara nyingine. Kwa hiyo mnapotuhoji, unajua kabisa mimi hapa jamani sio maarufu. Ndo kwanza naanza umaarufu, kwa sielewi vitu vyovyote vile. Kwa hiyo ibidi hapo hata mngezima hizo maiki kwanza, mkajitoa huko kwenye live, mkaeka pembeni, mkazungumza kwamba bwana, huja tukujenge mtoto hapa, unatakiwa useme hivi, useme kitu hiki, au kabla hata hamjaanza kuingia hiyo live. Unatakiwa ukae na mtoto pembeni, unamwambia, au mtu yoyote, hata niwe ni mimi hapa mkubwa mzima, sielewi chochote mambo ya shule. Sasa hivi hapo ukiniambia mambo ya shule mi wapi na wapi, nawaza vikoba, nawaza marejesho, nawaza jamani, nawaza vitu vingi very full vingi. Uje uniulize masuala ya shule sijui ilikuwaje, siwezi kukumbuka. Yaani na uzuri mimi nasema kabisa, yaani humu kichwani nilikuwa sina kitu. Maji yani maji churu, yaani sielewi chochote. Kwa hiyo nikatokea bahati Mungu akaniinua, ukaja kuniuliza hayo maswali, wewe jizimie hiyo maiki yako niweke pembeni kwanza unipe, mara sivyo nitalopoka vya kulopoka ambapo utakasirika, utanikunjia sura. Haya, huyo mwenye miwani kama jumba bovu na.